Aya, oya. Mtanisamehea tu. Ah, mimi nimechoka na maisha. Oya, oya, man, sasa hizi ni gani sasa? Ah, saa zingine hata man nimekuwa accommodate alafu nilete mavisanga hapa. Sasa maisha imekuwa ngumu. Si kazi, sina kazi. Cheki, nimesoma hizo vitu zote vile nimechoka na maisha. Nimechoka na maisha. My relationships are not working. Kwangu home ni kama wanitaki. Cheki mpaka wewe sasa. Nilikwambia siku ingine nikuomba so mbili hapo ukaniambia hawana, ukanisomea. Huku kwako nakaa, nilitoka home venye niko na mashida. Kukuja hapa ukanifanya maid wa kwako. Hautarudi ocha. Sasa unataka nikupe hauna nikuje nikuoshe vyombo? Mimi kazi yangu nikitoka job na kuachanga hapa. Si unaamkanga saa 5? Haya, ulienda uni, si ulipelekwa uni? Kwa nini uje utafutangi kazi? Unataka tu kila kitu unataka kupewa. Hutaki kuwajibika. Nikwambia juu hiyo story huyo dem hukusikia. Kwamba huyo dem ni wrong number. Kwani huyo dem, nikuulize, kwani huyo dem ni mtu mmoja? Ah, hiyo ni ufala mazee. Mazee unafikiri watu wako na shida ngapi wewe? Unajua kuna msee sahi, yeye ni support kwao. Na hajui wewe kitu kidogo hivi unataka kujimada. Sasa ungejua alafu tuseme sasa umekufa, imekusaidia na nini? Huyo dem alikuacha akaenda kwa boy yake. Sasa ndio utamkataza. Unacheki hiyo siku yako ya kukuzika, kama ungedai sahi. Hiyo day, hiyo siku usiku ungekuwa unasherehekea. Uliona venye huyu dem alinifanyia, alinitoka. Na tena akaniambia sitaki kukumbuka zile vitu. I'm just tired of this life. I'm tired of this life. Fanya hivi, tuache hiyo story. Mazee, wacha tuongee sasa ki wanaume. Kitu ya kwanza, lazima ujue kuna shida. Kuna shida, na si shida kidogo. Watu wako na shida mazee. Mtu amesoma, hujaiona ule jamaa anachoma mahindi pale? Si unajua si mlikuwa naye uni? Sisemi ukachome mahindi, lakini tufanye aje? Nitafute miradi yenye tutakuwa ukifanya. Sawa? Alafu mambo ya huyu dem, mazee huyu dem atakuchafua mbaya. Sare tuna huyu dem. Madem ni wengi msee. Ukipata do madem wanakuja kukam. Lakini hii story ya makisu. Maani maji sasa unataka kuniletea ngori hapa eti nimemada msee man. Ah, hiyo si poa. Hiyo si, imagine sasa mahali akasikia. Ah, mazee hapo hujafanya ungwana. Hujafanya ndio solution. Juu sasa nikikufa, hamtawahi nikumbuka. Hizo story hivyo mtabaki hapo basi mkifanya hizo mambo mnataka. Wacha tu ni weka kisu chini. Tumalize hii story na tusikizane. Hii kitu tutarudia. Sawa? Hebu kwanza sasa tuende tukacheki ball. So cheki World Cup imeanza. Hebu tutoke msee.